Sijajua approach za wapinzani wote wataleta picture ya aina gani, lakini kama mchezo utakuwa wa wazi, na nimezungumza kwamba mchezo utakuwa wa wazi sana, timu zote zitauchezea mpira, maana yake unasubiria kwenye zile moment. Sijajua watafanya kwa kiwango gani Singida kuweza kuwazuia Yanga, kwa sababu moja ya kitu ambacho alikizungumza mwalimu David Ouma kwenye interview yake jana ni alisema wazi kwamba watapaswa kucheza complete game. Sasa complete game ni ule mchezo ambao timu yake inahusika, yani wamekamilika kwenye kila kitu, inahusika kwenye kila tukio linaloendelea ndani ya uwanja.
Kwa usahihi kabisa.
Moja ya kitu alichokizungumza alisema Yanga wako strong kwenye maeneo yote, yani kwenye transitions, defensive transition, offensive transition, lakini kwenye quick restart, kuanzisha mpira haraka, Yanga wako faster sana. Kwa hiyo yeye kama mwalimu, ili kuyamudu haya yote, atahitaji kucheza complete game. Complete game ndio kama hivyo nilivyozungumza, wachezaji wake wahusike muda hawana mpira, wahusike muda wa kufanya mashambulizi, wahusike muda wa kiulinzi kwenye counter attack, yani kila tukio ambalo Yanga atakuwa analifanya na wao wakimbie zaidi kuhakikisha wanafanya hizo coverage. Sasa sijajua watatimiza kwa kiwango gani ndani ya uwanja. Kama watafanya angalau asilimia 80 ya kilichozungumza mwalimu na ushuhudia kama utakuwa ni mchezo ambao utamalizika kwa bao chache sana. Yanga anashinda kwa bao moja, pengine moja mbili.
Sawa.